OSTV kwa ajili yako.
E bwana, mambo ni aje? Hii ni OSTV Tanzania, naitwa Rock Sizo. Ni mwanafunzi wa Stella Maris. Kwa mara nyingine tena tunakuletea ndani ya chuo cha Sauti Stella Maris Mtwara. Tupo hapa kwa ajili ya kuwahoji wanafunzi kuwaulizia, je, ni vipi wanajikinga na COVID-19? E bwana, naomba usikilizie afu then usisahau kusubscribe, kucomment pia na kushare kwa ajili ya kupata info nyingine za kutosha. Tunzao. E bwana, mambo ni aje?
Mambo fresh.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Yoshua Charles.
Mwanangu, kama unavyoelewa kwamba COVID-19 ni ugonjwa umeripuka na ni tishio kwa dunia kwa mapana. Vipi kwa hapa chuoni mnajikinga kinga vipi?
Hapa kwa chuoni kama unavyoona, lazima ukifika hapo getini unawe maji mikono na nawe maji yako mikono, unaona maji tiririka. Sawa. Pia kama unavyoona hivi, lazima nivae barakoa ingia darasani. Pia tunapokuwa hata darasani, waga tunavaa barakoa kwa ajili ya kuepusha ule mazingira, na pia tuna social distance, kwa hiyo tumejikinga kwa namna hiyo.
Una uhakika kwamba pale mnapovaa barakoa na social distance ambayo mnakuwa mmekaa haiwezi kuleta effect zozote za kuweza kuambukizana huu ugonjwa?
Yeah, hiyo haiwezi kuleta effect yoyote kwa sababu previous walikuja watu wa afya wakatuelekeza jinsi ya kujikinga kwamba mkikaa social distance au mkivaa barakoa na mkinawa maji, mkipaka sanitizer mikononi, mnaweza mkajikinga.
Hapa niko na mwanangu hapa, naona ananawa kwa ajili ya kuweza kujikinga. E bwana, mambo vipi?
Bwana fresh, nakwaje?
Shwari shwari, nipe story mwanangu.
Good sana.
Masomo yanaendaje hapa chuo?
Kwa kweli Mungu ana bless, tunaendelea vizuri kabisa.
Naona unanawa hapa, vipi, ni kwa ajili ya nini hii kitu?
Ninanawa hapa hii ni kwa ajili ya kujikinga na COVID-19 kwa watu wengi sana ambao wanajua kama corona. Yeah.
Nadhani kwamba kwa hiyo unataka uniambie kwamba hapa chuoni mmeshachukua tahadhari kwa ajili ya kuweza kujikinga, maana naona hapa kuna vitu ambavyo vinaashiria kwamba ni jinsi gani chuoni hapa mmeshachukua hatua na tahadhari za kuweza kujikinga na ugonjwa huu hapa. Vipi huko darasani na uongozi kwa ujumla wameweza kuwapa labda elimu yoyote ile kuhusu ugonjwa? Kwa sababu najua kwamba nyewe wanachuo ni watu ambao ni educated. Vipi elimu, yani wewe kwa ubinafsi unaelewa vipi kuhusu COVID-19?
COVID-19 ni ugonjwa unaotokana na virusi aina ya corona vinavyoshambulia mapafu na baadaye kumpelekea mgonjwa kukosa ama kushindwa kupumua vizuri na huenda kusababishia kifo pia. Yeah. Na kwa madarasani zinazingatiwa hatua za kujilinda na kujikinga zinazingatiwa, kwa maana tunapokuwa madarasani ni kwamba tunahakikisha basi kunakuwa na at least umbali wa mita 1 kutoka mwanafunzi mmoja mpaka mwanafunzi mwingine. Kwa unaweza kusema hapa chuoni tunachukua tahadhari kubwa sana dhidi ya COVID-19.
Okay, bwana, unataka uniambie kwamba imeleta effect gani kwa binafsi na kwa jamii kwa ujumla, effect ambazo umeziona kwamba COVID-19 imeleta madhara makubwa. Ni madhara yapi ambayo unaweza ukasema mwenyewe kwamba yani COVID imeleta madhara fulani? Ni madhara gani ambayo umeona kwa wewe binafsi?
Okay, madhara yanaonekana kwa swala tu la kielimu. Unaweza kusema hapa chuo ni kwamba time ambayo tumepoteza tukiwa tuko likizo kwa ajili hii ya COVID-19 ni kwamba sasa hivi tunatakiwa kufidia, na tunafidiaje? Ni kwamba vipindi vingi vinakuwa vimerundikana. Kwa unakuja kukuta yani ule muda wa kusema kwamba usomeki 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 unapotea, naweza kusema unakosekana. Hii ni kwa sababu tunatakiwa tusome vipindi vingi sana afu kwa muda mchache.
Bwana, kwa mambo vipi?
Poa.
Vipi hapa tuko chuoni kwa ajili ya kuulizia wanafunzi kwamba wanajikinga vipi na COVID-19 na madhara yake nadhani unayajua. Je, wewe binafsi na hapa chuoni, je, unaona kwamba mnajikinga vipi na madhara ya COVID-19?
Sisi tuko poa hapa, tunajilinda kutokana na maelekezo ya Wizara ya Afya na uongozi wa chuo. Sanitizer tunayo kwa sabuni, kukaa social distance, kuvaa barakoa. Kwa mfano hata mimi na barakoa yangu nikiingia katika distance za watu nitaiweka.
Unataka uniambie kwamba mkiwa darasani hamkai kwa mirundamano kama ambavyo tumezoea huko mtaani mambo yana.
Tuko very aware, tuko very aware, tuko very aware, tuko very aware.
Basi nashukuru sana. Asante sana ise. Okay, poa. Unaitwa nani bro?
Bulicheka Mandiamba.
Wewe ni mwanafunzi wa STEMCO hapa au?
Ya, ni mwanafunzi wa STEMCO habari tu.
Okay, poa. Bwana, kama unavyoelewa kwamba COVID-19 ni ugonjwa ambao una trend in worldwide. Vipi kwa hapa chuoni mnajikinga kinga vipi na huu ugonjwa?
Kwanza tunashukuru kwa sababu vyuo vimefunguliwa, lakini kikubwa swala la kujikinga kuhusu COVID-19 liko vizuri hapa chuoni kwa sababu ukiingia tu hapo mlangoni kuna sanitizer, kuna nini, watu wananawa, wanaingia kwenye kipindi, lakini bado ukitoka class unanawa. Kwa hiyo attention iko kubwa sana kwa wanafunzi, hawajapuuza hili swala la ugonjwa.
Okay, unataka uniambie kwamba COVID-19 imeleta madhara gani ndani ya chuo au kwa wewe mwenyewe individual na jamii kwa ujumla? Ina madhara gani ambayo wewe mwenyewe umeweza kuyaona na ni madhara ambayo itachukua muda sana kwa ajili ya kuweza kukava?
Madhara ya moja kwa moja yanayoonekana ni kwamba labda yani Hayako madhara ambayo yana affect watu kuhusu kusoma, lakini kikubwa ambacho kipo, watu wamekuwa na keep distance, wanakuwa kwa aware. Shida inayokuja ni kwamba zile ambazo tulikuwa tumezoea discussion zile close sasa hizi hazipo, lakini personally sijaiona kubwa sana kwa sababu still physically niko safi, namshukuru Mungu.
Nataka niambie kwamba kiuchumi, je, corona haijaweza kuathiri vyovyote kwa mwenyewe binafsi pamoja na kwa jamii ambayo inakuzunguka? Corona haijaathiri?
Yaani tukiacha hivyo, mwenyewe nasoma uchumi, kwa hiyo swala la uchumi nikijaribu kuliangalia liko wide, tunaweza tukazungumza mmoja mmoja kitaifa mpaka kimataifa, lakini kwa sasa tukizungumzia ili swala internal, tatizo lipo kwamba biashara zimesimama kidogo, kwa sababu kuna muda watu walistop hii business, lakini tukiacha hivyo mtaani hapa Mtwara napo biashara kama zilisimama kwa sababu intake ya wanafunzi nayo huwa inachangia mzunguko mkubwa wa fedha hapo unakuwepo. Kwa hiyo general uchumi kama ume drop down.
Asante sana brother. Next time tutaonana. Eh bwana, namuona bidada hapa. Mambo vipi sister?
Poa, vipi?
Shwari, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Defina Peter Shirima.
Oh, upo hapa chuoni, nadhani kwamba hapa katikati chuo kilikuwa kimefungwa. Je, unadhani kwamba ni sababu zipi ambazo zilipelekea mpaka chuo kikafungwa?
Ni kutokana na ugonjwa ambao uliingia na ukaleta madhara ambayo yalipelekea kusitisha masomo.
Bwana bidada, mimi na swali moja ambalo nataka nikuulize. Swali langu ni lile lile ambalo wanauliza watu wengi pia. Hivi unahisi kwamba ni madhara yapi ambayo yameweza kutokea na yameweza kukuaffect wewe mwenyewe individual na jamii kwa ujumla kutokana na huu ugonjwa na chuo kufungwa? Je, ni madhara yapi ambayo unayaona?
Madhara yapo, kwanza katika swala la akademiki kuna topic ambazo ni nyingi ambazo huwezi ukazikava kwa muda mfupi katika masuala ya elimu. Na katika jamii kuna ushirikiano ulikuwepo katika kazi mbalimbali, lazima watu kuwe na mwingiliano na watu. Kwa ule mwingiliano tena haupo. Kwa hiyo ndo madhara ambayo mimi ninayaona.
Bidada, mambo vipi?
Shwari, ni aje?
Fresh, unaitwa nani?
Mimi naitwa Flora.
Oh, Flora. Bwana, si tuko hapa chuoni kwa ajili ya kuweza kuuliza maswali mawili matatu juu ya COVID-19. Je, wewe unaichukulia vipi COVID-19 na ina madhara gani kwa wewe binafsi pamoja na jamii inayokuzunguka?
Kuhusu COVID-19 madhara yake kwanza inaweza kusababisha vifo kwa watu. Pia vile vile ili kujilinda na hiyo COVID-19 inatakiwa tuwe tunanawa mikono kwa maji yanayotiririka muda wote, na pia tuwe tunajitahidi sana kuvaa barakoa ili kuweza kuzuia maambukizi ya COVID-19.
Imekuwa affect vipi COVID-19 kimasomo pamoja na kiuchumi naweza nikasema?
Kwa kweli mimi kimasomo imeweza kuniaffect kwa sababu imekuwa ni muda mrefu sana sijaweza kupitia masomo, hasa kipindi cha hii likizo ambayo tulikuwepo nyumbani kwa muda mfupi kama sio mrefu.
Ngoja nimcheki ndio mwingine. Next time tutaonana.
Haya, asante.
Hello, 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 mambo vipi?
Yes, mambo.
Fresh, uko mwaka ngapi?
Niko mwaka wa pili Baedi.
Oh, I say bila shaka ni education. Unaitwa nani?
Naitwa Rael Samuel.
Okay, Rael Samuel, mimi na maswali mawili matatu juu ya COVID-19. Je, wewe mwenyewe ukisikia tu yani pap unasikia kwamba COVID-19, unapata rhythm gani ambayo inacheza kichwani kwamba COVID-19 ni nini?
Mimi nikisikia COVID-19 kwa kweli ni ugonjwa unaotisha ambao inahitajika sisi kama wanajamii tuweze kujikinga nao kwa umakini sana.
Okay. Hivi unataka uniambie kwamba pale ambapo ulipata ile likizo ya kurudi nyumbani, uliona vipi? Kwa sababu pale ulikuwa unasema kwamba kufungua chuo itategemeana, yawezekana ikawa ni next year. Je, ulikuwa na hofu gani ndani ya moyo wako binafsi mwenyewe kwamba aisee, yani kama umepoteza vitu fulani hivi kwamba mwaka ukienda yawezekana ukapoteza nani fulani. Ulikuwa una feel vipi kuhusu ile likizo ambayo ilitokea pale katikati? Maana sasa hivi ungekuwa ndio unaelekea kumaliza semester na sasa hivi ni mwanzo wa semester. Ulichukulia vipi ile likizo au ulifurahia likizo?
Kwa kweli kwa upande wangu mimi likizo nilifurahia kwa kiasi, japo sio kivile, kwa sababu kama ulivyosema sasa hivi ningekuwa naelekea kumaliza semester ya pili, lakini sasa hivi ndo kwanza tunaanza. Kwa hiyo kwa upande wangu imeniathiri, na hata kwa wengine pia ambao labda walitegemea kumaliza mwaka wa tatu wameweza kuathirika pia, kwa sababu walikuwa na malengo yao, wakimaliza mapema wakafanye nini katika jamii, lakini imekuwa ndivyo sivyo.
Bidada, unaitwa nani? Mambo vipi?
Poa, mzima.
Mimi niko poa, unaitwa nani?
Naitwa Eunice Madeus.
Oh, Eunice. COVID-19 ni ugonjwa ambao umeripuka worldwide na umeleta effect nyingi sana katika jamii kwa ujumla. Ukiangalia nchi za wenzetu wameweza kupata madhara makubwa sana, imepelekea depopulation na vile vile anguko la uchumi duniani. Sasa bidada, mimi nataka nikuulize kwamba kwa wewe binafsi unaona kwamba hii ina effect gani katika jamii na wewe mwenyewe individual imeweza kukuathiri vipi?
Kwanza kabisa nikianza kwangu mimi Imeniathiri. Mfano mimi kama mimi sasa hivi ni mwanafunzi, kwao naweza nikasema program za kielimu kabisa zimeshuka chini. Mfano labda zile program ambazo itakiwa labda kipindi kama hiki tuwe tunajiandaa na mitihani labda, lakini ni kipindi ambacho inabidi tuendane na muda kwenda kasi zaidi ili program za elimu ziweze kuendelea vizuri. Lakini pia nikiangalia in community in general kwamba imeweza kuathiri kwamba in case of even agriculture, kuna hotels mbalimbali ambazo zilikuwa zimefungwa, lakini thanks for God now zimefunguliwa. Lakini pia kuna mambo mbalimbali ambayo yameweza kushuka, lakini kwa jinsi siku zinavyozidi kwenda, tunamshukuru Mungu, corona inapungua.
Okay, umetoa explanation nzuri sana. Je, kimasomo hapa ndani mnasoma soma vipi na namna ambayo mnatumia kuisoma, namna ambayo mnatumia kuweza kupata nanili masomo, je, haiwezi kupelekea mlipuko wa ugonjwa huu?
For some extent serikali kiujumla hapa STEMUKO imejitahidi kwa kiasi chake, especially wameweka rules and regulation kwa kuvaa barakoa. Kama unavyoona hapa tuna bango linalosema usiingie bila barakoa. Kwa hiyo ni just like routine ambayo imeweka. Lakini pia kuna maji ambayo mwanachuo yote kabla hajaingia kwenye campus ya chuo lazima anawe au ajisanitize. Kwa hiyo at least inatusaidia hata kwa kidogo, at least mlipuko wa corona hauwezi ukawa mkubwa, hata kama mfano kwenye mambo ya ukaaji huku darasani, at least wameweka program ambayo inaweza ikasaidia uenaji wa corona usiwepo.
Mambo vipi?
Poa, vipi?
Shwari, unaitwa nani?
Naitwa Lilian Frenki,
Oh, Lilian Frenki. Uko mwaka ngapi?
mwaka wa pili.
Asante sana. Tupo hapa kwa ajili ya kuulizia kuhusu COVID-19 na mnajikinga kinga vipi na COVID-19 na ndani ya chuo, je, haiwezi kuleta mlipuko wa ugonjwa huu? Je, kwa wewe binafsi unahisi kwamba kwa jinsi ambavyo mnakuwa mnasoma hapa chuoni haiwezi kuleta effect za kuweza kulipuka ugonjwa huu kama ilivyolipuka nchi za wenzetu, na tahadhari ambazo mnazichukua haziwezi kuleta madhara yoyote?
Kwa upande wangu mimi naona hapana, kwa sababu yani tunachukua tahadhari kuanzia tunapoingia getini pale, tunasisitiza kunawa mikono. Tunapoingia huku kusoma, kuna kuwepo kila mwanafunzi anakuwa amevaa barakoa, na wanafunzi wengine wanajikinga zaidi kwa sababu wanakuwa wamebeba sanitizer kwa sababu wenyewe binafsi, ndio hivyo. Kwa hiyo kuhusu mlipuko haitatokea.
Unahisi kwamba barakoa ni silaha au ni kitu ambacho kinaweza kuprevent kweli mpaka ikapelekea kwamba usiweze kuambukizwa ugonjwa?
Ya, lakini sio peke yake, kwa sababu pia zile distance zinasaidia, maana tulikuwa tunakaa hata sita zamani, kwa hiyo kwa sasa hivi tunapo kama watatu wanne katika benchi moja inasaidia.
Bwana, kama ulivyosikilizia tumeweza kuongea na wadau mbalimbali, wameweza kutoa pointi zao kuhusu COVID-19, wanajikinga vipi. Finally tunaenda kuongea na Mr. President wa chuo cha Stella Maris Mtwara, aka Sauti. Bwana, twenzao tukamsikilizie Mr. President. Kama nilivyokuambia hapo awali kwamba naingia ofisi ya rais kwa ajili ya kwenda kumhoji pamoja na viongozi wengine. Hapa niko na kiongozi ataweza kujitambulisha kwamba anaitwa nani na ni kiongozi wa nchi gani kabla sijaenda kwa Mr. President. Brother, mambo vipi?
Safi, habari.
Salama tu. Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Silvanus Herman, ni waziri wa elimu hapa STEMUKO. Ni chuo shiriki cha Mtakatifu Agustino au tawi la Mtakatifu Agustino linalopatikana katika mkoa wetu wa Mtwara.
Asante brother, umetoa explanation nzuri sana kuhusu chuo cha Sauti. Okay. Je, hapa chuo najua kwamba wamechukua tahadhari kubwa sana juu ya COVID-19 na naona kwamba tumepita pita huko wanafunzi wameweza kutoa explanation za kutosha kwamba wameweka tahadhari za kutosha. Wewe kama waziri wa elimu unaweza kutuambia kwamba uliweza kuchukua tahadhari gani ambazo umeweza kuweza, kwa mfano sisi wa Afrika ni watu ambao kuchukua tahadhari ni mpaka madhara yatokee. Ilikuchukua muda gani na ilikukosti vipi mpaka kuwa inform wanachuo kuweza kufanya ni kufuata zile protocol ambazo mlikuwa mmeziweka?
Kwanza kama kiongozi, wajibu wangu kama kiongozi katika chuo na jamii kwa ujumla ni kuhakikisha tunatoa elimu juu ya ugonjwa huu wa COVID-19. Na elimu ambayo tunaitoa kutokana na mwongozo wa Wizara ya Afya pamoja na Wizara ya Elimu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba sisi kama wanachuo, sisi kama wanafunzi tuwapo vyuoni nini tufanye na kitu gani ambacho tukifate. Kwa mfano tuchukulie kwa kushirikiana na uongozi mkuu wa chuo, principal wetu wa chuo, mkuu wetu wa chuo, DPAA pamoja na kamati nzima ya afya, yapo mambo ambayo tuliyafanya.
Mbali na wizara yetu kuyatenga au kuyaweka kwa ajili ya kuhamasisha wanafunzi, na mimi nikiwa miongoni mwao au serikali ya wanafunzi ikiwa miongoni mwao, tuliweza kufanya mambo mbalimbali ikiwemo kuandaa vipeperushi mbalimbali juu ya masuala mazima ya COVID-19. Nafikiri mmekuwa mashuhuda wakati mnaingia kutoka getini, kuna vipeperushi mbalimbali vinavyotoa elimu juu ya masuala mazima ya COVID-19. Tuwapo au tusipokuwepo, yani tuwapo ndani ya chuo na tunapotoka nje ya chuo nini kifanyike? Tuwapo ndani ya madarasa na tunapokuwa nje ya madarasa nini kifanyike? Kwa mfano ndani ya madarasa yetu, kabla tujaingia chuoni, tumewasisitiza sana walinzi wa chuo chetu wahakikishe kwamba hakuna mtu yeyote yule ambaye anaingia ndani ya katika geti la chuo pasipo kuvaa barakoa, na pia hakuna mtu yeyote ambaye anaingia katika geti la chuo pasipo kunawa. Sawa, ni sheria na masharti ambayo tumeyaweka sisi kama serikali ya wanafunzi tukishirikiana na wakuu wetu ikiwemo principal pamoja DPAA na uongozi na jopo zima la uongozi hapa chuoni kwetu. Ukija darasani halikadhalika tumejaribu kutoa elimu kwa wenzetu. Nimesema hapo awali na mimi ni mmoja wapo. Tumejaribu kutoa elimu kwa wenzetu kwamba ni lazima tukae katika social distance, lazima tukae katika social distance, maanake tunaachiana umbali kidogo kutoka mwanafunzi mmoja kwenda mwanafunzi mwingine, sawa. Na pia tunajaribu kutoa elimu kwa wanachuo pia juu ya wao wenyewe wawapo tunapokuwepo chuoni halafu tunavotoka chuoni. Mfano masuala ya interaction ambazo hazina kichwa wala miguu, kukaa, kusongamana, misongamano ile ambayo si muhimu na sio yani haitakiwi. Kwa hiyo tunajaribu kupita darasa kwa darasa, kozi kwa kozi, kuhakikisha watu wanapata elimu. Na sisi Wizara ya Elimu tukishirikiana na Wizara ya Afya hatujachoka kufanya hiko kitu, hatujachoka. Tunaingia kila madarasa tunapopata nafasi, tunazungumza, tunaongea nao. Pia tunawashukuru sana wakuu wetu, tunashirikiana nao vizuri. Wanapoona kuna kitu hakiendi sawa, wanatuita, tunaenda tunakaa na wenzetu. Hivyo tunajaribu kusisitiziana juu ya masuala mazima ya COVID-19.
Hapo awali tumetoka kuongea na waziri wa elimu, sasa hivi niko na Mr. President. Habari yako Mheshimiwa Rais wa chuo cha Stella Maris?
Salama ise. Habari kwako?
Habari yangu ni salama tu. Sijui kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Amani Bwenge, ni rais wa chuo cha SAUT tawi la Mtwara na ni mwenyekiti wa vyuo na vyuo vikuu hapa Mtwara.
Mheshimiwa Rais, kiongozi mwenyekiti wa marais wote wa vyuo hapa Mtwara. Ndani ya chuo chako cha Stella Maris tumeweza kuona vipeperushi vya kutosha na wanafunzi wamechukua tahadhari kubwa sana juu ya kujikinga na COVID-19. Wewe kama head top, kiongozi mkuu wa viongozi wote, imekuchukua muda gani na umeweza kubunibuni vipi? Maana tunaona vyuo vingine ni kama hawakuchukua tahadhari mapema, lakini wewe umeweza kufanya hili jambo. Ulibunibuni vipi hili jambo mpaka likawa kubwa zaidi?
Of course tume play part kubwa sana tukisikiliza maelezo kutoka serikalini na kwa kushirikiana na viongozi wa serikali ya wanafunzi akiwemo waziri wa elimu na waziri wa afya, tuliweza kutoa mapendekezo mbalimbali. Ndio maana mmepita pale getini mkaona kuna Simtank na sanitizer zote ziliwekwa, lakini tuliweza kuweka sheria mbalimbali za kuvaa barakoa. Kila mtu ambaye anaingia humu avae barakoa. Lakini kitu kikubwa ambacho tumeweza kukifanya na Mheshimiwa John Pombe Magufuli alikuwa anakifanya ni kuweza kuwaondoa hofu wanafunzi wote kiasi kwamba wakija hawana hofu, maana wengine wanakufa kwa hofu wakisema ni corona.
Okay, Mheshimiwa Rais, nadhani hapa chuoni kwamba kuna zahanati au sehemu ya kuweza kuhudumia wanafunzi. Je, hiyo sehemu ya zahanati je, inakidhi vigezo vya wanafunzi kwamba pale wanapopatwa na tatizo, kwa mfano maybe mwanafunzi mmoja anaweza akabi affected. Je, hospitali au zahanati iliyopo ndani ya chuo hapa inatosha kuweza kutoa huduma ya kwanza kwa mgonjwa huyo?
Kusema ukweli, katika zahanati yetu imeandaliwa vizuri na wanatoa huduma vizuri, na kwa zaidi wameandaa chumba maalum ambapo ikitokea mgonjwa yeyote ambaye ana dalili zozote ataweza kuweka katika hicho chumba na kupatiwa huduma nzuri.
E bwana, kama ulivyosikilizia hoja za wanachuo wa Stella Maris walivyozitoa hoja za kutosha kuhusu COVID-19. Usisahau kuweza ku comment, kushare na kusubscribe na pia kubonyeza alama ya kengele. Nyuma ya kamera ni mwanangu wa nguvu Director Faisal. I say naitwa Rock Sizo. Niko pande za sauti hapa Mtwara. Watch it.
Asante kwa kutazama OSTV.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.